Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuonyesha mwanzo mwisho jinsi gani unaweza kutengeneza simple logo animation kama hii unavyoweza kuiona. Na logo hii ni simple na ni rahisi sana kwa kutumia program ya Adobe After Effects. Toleo lolote unaweza ukafanya, na nitakuonyesha zile tips and tricks unaweza ukazitumia kuzifanya, lakini pia mwisho kabisa kwa wale ambao ni wanachama premium members wataweza kuwa na access kuweza kuidownload hii project file na kuweka picha au video zao na logo yao na kisha kuexport tu bila kufanya chochote kuweza kupata nao logo yenye muonekano kama huu. So tuanze. Hatua ya kwanza kabisa nitakachokifanya nita create new composition, na nikishaenda kutengeneza new composition nitaweka full HD 25 frame per second. Baada hapo nitaweka sehemu ya jina na nita edit, nitasema master comp kama hivyo, kisha nitaweka okay. Hatua inayofuata tena nita create new composition tena, na sasa hivi kwa sababu hii itabeba frames zile ambazo tutaweka, yani vyumba vyumba, itabidi iwe kubwa kuliko master composition ili tutakapofanya animation iwe rahisi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye Full HD TV nitaweka 4K ambayo ni yani Full HD 4K. Baada hapo nitaipa jina tu labda hivi anim, maana itakuwa animated, kisha nitaweka okay. Manake huyu anim atakuwa anaingia ndani ya master composition na zitakuwa nyingi nyingi. So kingine tutaenda kwenye view sehemu ya hii, alafu tutaenda tutasema proportional grid. Baada ya kuwasha hizi grids, manake katika kila chumba hapa inabidi tuweke composition. Kwa manake tunahitaji composition zisizopungua 48 kwa sababu kuna 8 mara 6. Tunafanyaje? Tunafanya hivi. Nitaenda kwenye new composition tena, kisha labda hii nitaipa jina frame 001 kama hivyo. Kisha kwa sababu huku kuna vyumba 8 kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia vyumba 8, na kutoka juu kuja chini ni vyumba 6. Kwa hiyo manake kwenye width tutagawanya kwa 8, alafu kwenye height tutagawanya kwa 6 kama hivyo. Manake unaandika mkato gawanya kwa 6. Kisha nitasema log aspect ratio, nitaweka okay. Kwa hiyo itakuja hivi. Sasa kwa sababu hizi tunahitaji ziwe 48, manake nitaenda kwenye sehemu hii nita control D mpaka zifike 8. Kwa hiyo nitaenda control D kama hapa, nitaiselect. Umeona 2 3 4 5 6. Kwa hiyo nita duplicate hivi mpaka zifike 48. Tumesha duplicate zote zimekuwa 48. Nitaselect hii ya kwanza mpaka ya 48, kisha nitaziweka kwenye folder. Umeona, na ili folder nitaipa jina kwamba edit comps kama hivi. Nitabadilisha rangi, nitaweka kijani kama hivyo. Huyu hapa ndio ya kijani. Kwa nitachukua frame ya kwanza mpaka frame ya 48 na nitazitumbukiza kwenye homes hivi ili ziwe more organized. Sawa. Kwa hiyo kingine kinachofuata ni kuchukua picha zako na uzitumbukize. Kwa nitachagua picha nyingi kadri ninavyoweza, iwe picha iwe video. Baada ya kuimport footage zangu hizi ambazo zipo idadi sawa na composition zangu ambazo nimekwisha kuzitengeneza ambazo ni hizi edit comps. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye composition moja moja na kuanza kufill hizi data. Kwa hiyo nitaenda kwenye composition 1 Kama hivyo. Nitafungua composition 2, composition 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kama hivyo. Nitafungua kwanza hizo 10, kisha nitaingia kwenye footage. Kwa nitaanza kwenye sehemu ya composition ya kwanza, nitaweka huyu hivi, kisha nitahakikisha na mscale hivi. Kwa mfano huyu anaanzia hapa hivi, na kisha unahakikisha voice yake una mute. Umeona? Kwa ni 30, scale yake itakuwa ni 35. Umeona kama hivi. Kwa nita close, nitaenda kwenye ya pili. Umeona kama hivi, nitaenda scale, nitaandika 35. Okay, nimeandika 25 baada ya 35 kama hivyo. Nitaenda inayofuata ambayo ni huyu, nitaenda scale 35, nitaenda inayofuata scale 35. So nitaendelea hii process kwa scene zote. Baada ya kuhakikisha kila frame humu ndani nimeweka content ambayo nataka ionekane kwenye animation yangu, hatua inayofuata ambayo ni nayo ni muhimu ni kuhakikisha kila frame unaipanga katika kila chumba chake. Kwa nitakachofanya, nita select hii layer, kisha nitahakikisha snapping ipo on, maana yake itakapoweka zile zina snap. Kwa nitachukua frame ya kwanza nitaiweka hapo, ita snap. Nitachukua frame ya pili ita snap kama hivyo. So nitaendelea kupanga hivi hivi mpaka kuhakikisha inajaa room nzima. Nitakachokifanya, nitatengeneza new composition, nitaweka full HD, nitaweka iwe na sekunde 4 kama hivyo, afu nitazipa jina scene 01, nitaweka okay. Kwa nitataka ziwe 3 au 4 au ziwe 1 2 3 4. Kwa scene zangu 4 nita duplicate kama hivi. Kwa nitaanza na scene ya kwanza, nitachukua anim nitaiweka hapo hivyo, create new camera milimita 35 fresh, nitaweka okay. Kisha nitabonyeza P kisha shift A, manake zije hivi vitu. Kabla sijaweka keyframe nitarotate kama hivi, kisha nitashusha chini, tatafuta tu sehemu ambako ina nani hii vizuri kama hivi. Yep, kama hapo nitaweka keyframe, nitapeleka mpaka mbele, nitapandisha juu kama hapo hivyo, nitarotate hivi kidogo. Yep, kama hivyo. Kwa ukija ukipreview inakuwa inaenda kama hivyo. So hiyo itakuwa ni scene 1. Nitaenda kwenye scene 2 ambapo ni hii. Nitaenda nitachukua anim nitaiweka, lakini hii nitasogeza mbele kidogo kama hivi, ianzie mathalani hapa. Nita create new camera milimita 300, milimita 35, nitaibadilisha hii iwe iwe katika mfumo wa 3D, kisha nitaenda nitarotate kama hivi, kisha nitashusha chini kama hapa hivi. Nitaenda kwenye position, nitabonyeza P kwenye keyboard, alafu nitabonyeza Shift A, nitaweka keyframe, nitapeleka mpaka mbele, kisha nitaipandisha juu hivi labda mpaka hapo hivyo. So ukiangalia hii scene yetu itakuwa inaenda hivi kwenda juu hivi. Sawa. Hiyo scene ya pili. Scene ya tatu yenyewe nitachukua anim, nitaweka, nitatengeneza new camera hivyo, nitabadilisha kwa kwenye mfumo wa 3D, nitarotate camera kama hivi. Sawa, nitaenda nitabonyeza A afu Shift P, nitaweka keyframe, lakini nitarudisha kwanza, nitashusha chini, nitapeleka mbele, nitapandisha juu kama hivi, afu nitakuwa napeleka hivi kama hapo hivyo. Kwa hiyo animation yetu itakuwa inaenda kama hivyo. Labda wakati imefika hapa tutaweka rotation kidogo kama hivi. Tutaenda kwenye rotation, tutatafuta ipi ni nope, yep. Utaweka keyframe kwenye X, utapeleka mpaka mbele, utarotate tu kidogo, mathalan hasi 10 kama hivyo. Sawa. Tukienda kwenye frame ya mwisho ambayo ni frame ya 4, tutakachokifanya tutachukua anim, tutaweka hapa hivi, kisha tutaenda kwenye kamera, weka okay, badilisha kuwa katika mfumo wa 3D, acha hapo hapo ilivyo, kisha utaenda kwenye kamera, utaandika P, utatafuta ipi ni badilisha, utatafuta ipi inaenda mbele, kwa hiyo ndio inaenda mbele na kurudi nyuma. Sawa. Kwa utaweka keyframe kwenye position, utapeleka mpaka kwenye sekunde ya 4, utairudisha nyuma mpaka katika way ambayo unaona inafanyaje, ina fit kama hivi. Unaona? Kwa hiyo animation yetu itakuwa kama hivyo unavyoweza kuona, inarudi nyuma, lakini itakavyorudi nyuma, itakapoenda mpaka mwisho, tutaenda sasa kwenye master composition yetu hii ambayo tulitengeneza kule awali kabisa. Nitaiongeza ukubwa kutoka kwenye sekunde 10 nitaweka sekunde 15, nitaweka kama hivyo. Kwa hiyo nitachukua scene 1, nitaweka scene 2, 3 na 4. Kwa hiyo itaanza scene 1 kama hivi, utaweka, utaziselect zote, kisha uta right click, utasema utaenda kwenye time, not time, frame blending, transformation, keyframe assistance, utaenda utasema sequence layer, utaweka okay, maana yake zitajipanga zenyewe automatically kwenda hivyo.
Umeona? Kwa hiyo zitaenda hivi, itakuja scene hiyo, itakuja scene hii. Umeona? Lakini mimi binafsi naona kabla haijamaliza sekunde ya 4 aje huyu, sekunde ya 6 aje huyu, sekunde ya 9 aje huyu, na kwenye sekunde ya 12 tutaweka logo yetu hapa. Kwa hiyo kwa mfano logo yetu ni hii, tutaiweka hapa kuanzia maeneo ya hapa. Nitazima kwanza hizi layer, nitatengeneza new solid, nitaweka black kama hivyo, nitaweka okay. Kisha nitaenda kwenye effects, generate, nitaenda kwenye gradient ramp, maana yake niweze kuwa na gradient light. Kwenye gradient light nitaweka kama gray blue fulani hivi, nitacopy, nitaweka, nitachukua huyu, nita point hapa, kisha huyu nitaweka dark gray kama hivyo, lakini kwenye linear nitaweka radial kama hivyo unaweza kuona. Nadhani huyu tumweke awe complete darkness, alafu huyu awe hivi. Kisha utaselect hii point, utashusha chini mpaka hapa, na huyu utamtanua hivi kama hivyo, sawa. Kwa hiyo huyu atashuka chini, ambaye ni gradient, maana ni background yetu, atashuka chini. Kwenye huyu logo ya mulika nitaipunguza scale, nitahakikisha naangalia proportional wisely, maana yake iwe half 50% inatosha. Kwa nitakachofanya hapa nitafanyaje? Nitaenda kwenye opacity kwanza, nitaenda kwenye scale, nitaweka keyframe, nitaenda mpaka kwenye sekunde ya 13, nitaongeza ukubwa maana iwe hivyo. Kisha nitaenda tena kwenye opacity, nitaweka T, nitaweka 0, nitaenda mpaka kwenye frame ya 13, nitaongeza size, opacity. Nitarudi tena kwenye hii layer yetu ya scene 2, nitaenda nitabonyeza T, nita create opacity iwe 100, afu kwenye sekunde ya 13 maana yake iwe 0 kama hivyo. Kwa hiyo tukiiwasha kitu kitakuwa kama hivi, manake wakati inaenda kudisappear na layer yetu ya opacity yani layer yetu hii ya scene 2 nayo inakuwa inapungua opacity, wakati layer inayofuata inakuwa inaongezeka kama hivyo. Kwa nitawasha na layer nyingine kama hivyo, nitaenda fit. Nitakachokifanya nitaenda kwenye layer, nitatengeneza new layer solid, nitaandika vignette kama hivyo. Nitaenda kwenye shape layer, nitachora eclipse, nita double click kama hivi, maana yake tengeneze eclipse hivyo. Nitaenda kwenye mask, nitasema invert. Kienda kwenye invert, nitaenda kwenye feather, nitaongeza feathering kama hivi. Kisha nitabadilisha kutoka kwenye normal nitaweka multiply, maana yake kuwe na darkness kama hivi. Umeona, nitapunguza na feather kama hivyo. Kisha hii nitaiscale kidogo.
Au nitapunguza opacity, nitaweka 60% kama hivyo. 60% too much, 80 kama hivyo, fresh. Baada hapo nitaenda kwenye effects. Oops, nitaenda kwenye layer, new layer, nitaenda kwenye adjustment layer, nitaiweka chini hata hapa fresh. Nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye color correct, kisha nitaenda kwenye curve. Umeona, kwenye curve kama hivi, kisha nitaenda kwenye blue, nita boost kidogo blue kama hivyo. Nitaenda kwenye green au kwenye red, jaribu kupunguza kama hivyo, manake una color grade kidogo iwe na muonekano ambao ni tunaita nini, cinematic kidogo, cinematic. Umeona kama hivyo, safi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mwishoni utakuja kupata kitu kama hiki, na kwa sababu hii kuna vitu nimefanya katika resolution ya 4K, kwa kidogo kompyuta inakuwa slowly katika kutengeneza preview, lakini mwisho wa yote kabisa utapata kitu kama hiki ambacho unachoweza kukiona. Lakini pia kama unataka kujifunza zaidi, basi unaweza uka download project files ambayo nimeiweka link yake katika maelezo ya video, yani video descriptions. Unaweza uka download na ukaangalia na kujifunza zaidi. So usisahau kusubscribe na kuacha comment yako yoyote yenye swali, maoni au mapendekezo.